Kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 1:10 huko katika kijiji cha Itamboleo, kata ya Chimala, tarafa ya Chimala, wilaya ya Mbarali katika mkoa wetu wa Mbeya, kwenye barabara ya Mbeya kuelekea Njombe, gari lenye usajili namba T 896 DHK aina ya Yutong basi mali ya kampuni ya Shanline iliyokuwa inafanya safari yake kutokea Sumbawanga mkoa wa Rukwa kuelekea Ubaruku katika wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, iliyokuwa ikiendeshwa na dereva anayeitwa Alfred Baharia Mwindunda mwenye umri wa miaka 50 mkazi wa Ubaruku. Gari hili iliacha njia kisha kugonga gema na kusababisha vifo pamoja na majeruhi. Vifo vilivyotokea katika ajali hiyo ni watu 9, kati yao ni wanaume 6 na wanawake 3, na kati ya hao wanaume kuna watoto wawili wadogo wenye umri wa miaka kati ya 6 mpaka 7. Aidha, katika ajali hiyo jumla ya watu 18 walijeruhiwa na kati yao wanaume ni 5, wanawake ni 13 na watoto wawili wa kike na wa kiume. Na kati ya majeruhi hao, majeruhi 7 wamepelekwa katika hospitali ya rufaa kwa matibabu zaidi kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, na majeruhi wengine 11 wanaendelea na matibabu katika hospitali ya Mission ya Chimala iliyopo katika wilaya ya Mbarali. Aidha, majeruhi wengine wanaendelea kuchunguzwa na kulingana na uzito au ukubwa wa jeraha au ukubwa wa maumivu wanaendelea kupewa rufaa kupelekwa katika hospitali ya rufaa kulingana na uchunguzi wa madaktari au tabibu wetu walioko hapa. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa basi hilo kushindwa kulimudu gari hilo kwenye kona na kupelekea gari hilo kutoka barabarani na kuacha barabara kisha kutumbukia korongoni na kugonga gema. Aidha, dereva wa basi hilo anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi akiwa chini ya ulinzi kwa sababu na yeye amepata majeraha katika hospitali hii ya Mission. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko chini ya ulinzi akiendelea kushikiliwa mpaka hapo atakapokuwa ameimarika afya yake, ili hatua zingine za sheria zianze kuchukuliwa. Tunawashukuru wananchi kwa jinsi walivyosaidia jeshi la polisi na kusaidiana nao katika kuokoa majeruhi pamoja na wale walioweza kupoteza maisha yao katika ajali hiyo. Lingine, niendelee kutoa wito kwa wananchi waweze kujitokeza kwa ajili ya kufika katika hospitali hii ya Mission Chimala ili kutambua miili ya marehemu na kwa ajili ya kuwachukua na kwenda kuwastiri ndugu zetu. Ili pia nitoe pole kwa ndugu na jamaa waliopotelewa na ndugu katika ajali hii. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya na Jeshi la Polisi Tanzania kwa ujumla tuko pamoja nao katika kuwafariji kutokana na ajali hii iliyotokea.
Kwa hili lililotutokea la ajali linatupa shida sana. Tunamuomba Mama Samia ajitahidi kwa hali na mali. Mbarali tunateseka, barabara yetu ni nyembamba. Kwa hiyo madereva tunawapa wakati mgumu, pia hata maaskari wetu wanakuwa wanateseka kila siku wafuatilie hizo hizo ajali ajali, lakini ukizingatia barabara yetu ni nyembamba. Mama, yani mama popote alipo, huko aliko, huko duniani huko, maana huku kwingine huku ni ulimwenguni, huko aliko huko tunamuombea sana, tufikirie sisi barabara Mbarali tunateseka, barabara yetu ni nyembamba. Ni hilo tu, ndugu zetu wanakwisha na sisi wenyewe tunaishi kwa kutetemeka tu. Yaani mimi mwe umwe mama bagwitu.
Madereva wawe makini kwenye upande wa uendeshaji wa magari, na sisi pia abiria tunakuwa tumepanda yale magari, pindi tunapoona dereva anaenda mwendo kasi tusikae kimya, tuwe tunasema, kwa sababu kuna kwenye magari kuna magari mengine yana namba na nini, na sisi pia abiria muda mwingine huwa tunamchochea, kwa sababu unaambia dereva aende mwendo kasi inakuwa ni tatizo, tunashindwa kujua kwamba pindi unapoona dereva anaenda mwendo kasi unakaa kimya pale, tunauza roho zetu. Kwa hiyo tuwe wawazi kuwaelekeza madereva kwamba tunaomba upunguze mwendo, na pindi unapoona haelewi, jeshi la polisi lipo na namba zao zipo, tuwe tujitahidi kutoa taarifa juu ya hao madereva ambao wanakuwa wakaidi kupunguza miendo au wanaoendesha magari mwendo kasi sehemu ambazo haziruhusiwi kwenda mwendo kasi.